Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na kilichojiri kutoka kwa mchezaji raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Moses Phiri, miongoni mwa wachezaji ambao walijiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club katika dirisha kubwa la usajili, akitokea katika klabu ya soka ya Zanaco iliyoko nchini Zambia. Ifahamike mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao walipata nafasi ya kucheza chini ya kocha Zoran Maki, chini ya kocha Juma Mgunda, na kuweza kuonyesha kiwango chake sahihi, ambapo mchezaji huyu aliweza kuhusika katika kuscore baadhi ya magoli ambayo klabu ya soka ya Simba walikuwa wakiyafunga kunako ligi kuu ya NBC. Na mpaka sasa tunavyoongea, kunako ligi kuu ya NBC, mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye anaongoza kwa kufunga magoli mengi ni mchezaji Moses Phiri ambaye aliweza kung'aa katika mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Lakini mambo yamekuwa si mambo kwa mchezaji huyu, na tunaona kwa upande mwingine chini ya kocha Robertinho Oliveira, mchezaji huyu apati nafasi ya kucheza mara kwa mara. Mara ya mwisho mchezaji huyu kuonekana uwanjani akicheza katika kipindi cha kwanza ni mchezo wa Simba ambao walicheza dhidi ya Vipers kule katika uwanja wa Kitende uliopo Kampala, Uganda, ambapo mchezaji huyu aliweza kupata namba ya kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba ambacho kilianza dhidi ya Vipers, na goli ambalo lilifunga Henock Inonga Baka Varane, nafasi ile ilitengenezwa na Moses Phiri. Na mchezo wa marejeano katika dimba la Mkapa, Simba dhidi ya Vipers wakiibuka na ushindi wa bao 1-0, goli likifungwa na Clatous Chama. Moses Phiri ndiye aliyelitengeneza goli hilo, na mpaka sasa tunavyoongea mchezaji huyu hajaweza kupata nafasi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na hii inamfanya mchezaji huyu kwa sasa kukosa confidence pale anapopewa nafasi ya kucheza uwanjani. Basi unamwona Moses Phiri hayupo sharp kama ilivyozoeleka hapo awali. Sasa taarifa zikufikie ni kwamba mchezaji huyu anachukizwa na kitendo cha kocha anayefahamika kwa jina la Robertinho Oliveira kumuweka benchi, kwa sababu yeye ni mchezaji na kama ni mchezaji ametoka kwenye majeraha, anahitaji kupata muda mrefu wa kucheza uwanjani ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo mchezaji huyu ameweza kumwomba kocha ampe nafasi ya kucheza mara kwa mara ili aweze kukionyesha kile alichonacho, anataka kudeliver kitu ambacho wanasimba wengi wanataka kukiona kutoka kwake. Sasa kupitia kocha anaofahamika kwa jina Robertinho Oliveira ameweza kuibuka na kujibu kuhusiana ili la kutokumchezesha mara kwa mara mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Kocha mkuu wa Simba Robertinho Oliveira, wenyewe hupenda kumuita Robertinho, amekata mzizi wa fitina kwa kuweka bayana hana shida na mshambuliaji wa Zambia anaofahamika kwa jina la Moses Phiri, tofauti na uzushi uliopo mtandaoni kwamba wawili hao hawapikiki chungu kimoja. Kocha huyu anasema hivi: wapo wachezaji wengi ambao hawajacheza mechi hivi karibuni na sio Moses Phiri tu. Natambua ni mchezaji mzuri napendwa na amekuwa katika kiwango bora ndani ya Simba kwa muda ambao ameweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Sina tatizo naye hata kidogo, lakini kinachotokea ni aina ya mechi tu tulizokuwa nazo hivi karibuni, namna tulitaka kucheza, ndiyo maana hamjamuona katika orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Maneno haya alisema kocha Robertinho na kuongeza na kusema hivi: kama nilivyosema mwanzo, Moses Phiri yupo hapa na umemuona na tumemwona amekuwa akifanya mazoezi na timu. Kinachotokea ni muda kuwa mfinyu wa kuandaa timu na tayari katika eneo lake kuna watu wamecheza kwa ubora na kwa bahati mbaya zaidi huwezi kuwatumia wote kwenye mchezo mmoja. Hapa akimaanisha kwamba kwa sasa eneo la ushambuliaji la Simba linaongozwa na Jean Baleke Oth na amekuwa katika ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo kwa upande mwingine kocha huyu kwa sasa hataweza kuharibu tena plani zake za kuanza kupangua kikosi na kutaka Moses Phiri aingie katika mfumo wake. Kwa hiyo kwa sasa anachokifanya yeye ni kuendeleza pale alipoishia. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu Moses Phiri huenda ikawa ni ngumu kwake kupata namba kwa sasa, lakini iwapo akipewa nafasi basi kwa upande mwingine Anatakiwa aonyeshe kile alichonacho, kwa sababu kocha huyu anaamini kwamba kwa sasa timu imeshasukwa. Kwa hiyo anaenda na vile ambavyo timu ilivyo, kwa sababu ukiangalia kwa sasa Simba kila mechi wanaocheza kwao ina umuhimu sana. Kwa hiyo ni ngumu kujaribu mchezaji ambaye bado hajaingia katika mfumo, lakini kocha huyu anaamini wachezaji wote ni bora na wote ni sahihi kwa sasa na wote wanaipenda Simba. Kama ni mdau wa Simba, kitendo cha Moses Phiri kuto kuchezeshwa na Jean Baleke Oth kupewa nafasi, wewe umekipokea vipi? Hebu nenda ka comment hapo.